Hey viewers, this is Isaac Maina. To make an introduction is that I'm a father, I'm a husband, and an entrepreneur. I'm an interior designer at the same time, and here I am with my wife.
I'm Tabitha Isaac, or Tabe Isaac, that's how they know me. I'm a wife, I'm a mother, and a young entrepreneur. At the same time, I'm an actor.
To begin with, as usual, for men or for gents, it's us who most of the time it's us who does the starting of those things, yeah. And I can say that I met my wife when she was working somewhere. Yeah. And I introduced myself to her, and she gave in to me. Yeah.
Alikuja like a client. And then, by then, nilikuwa nafanya kwa curtains, the house deco. After that, akakuja alikuwa anataka curtain, nimtengenezee. So, I remember, first tukakosana, unajua ile story ya mafundi. So tukakosana, anakuja ananileta juu. Mbona hujamaliza? Nilikupatia deposit. How much do you want? Like that, and I'm like, sitaki kumshonea, you know? Ah, huyu mtu hata ananibore.
When I first met her, as she has said, I was a client, and she was making the curtains. So I got that interest when I first met she attracted the attention. Eh? I once, or at first I bought the attention from her, and then I saw that she must have been hardworking, though I thought by then that she was employed somewhere, and I didn't know that it was her place, you see. And so I had that mind of I needed somebody who was hardworking. So when we started like chatting, that is when we came to a point of agreeing that from now we should know each other's deeper. It happened that that time that we met friends, and from that point, that is when we saw it possible for us to go to that extent of having the interaction with the parents. And from there, akanipeleka kwa mamake. That is after kunipeleka kwa mama yake, na mamake akanipokea vizuri. From that point, we decided that if this far it is that tumejuana na mabesti na wazazi pia, tukaonelea ni vizuri sasa we go to that other point of tutakaanisha pamoja. Yeah. So the response of the parents were very much positive to an extent that she even decided tuende kwao nyumbani, and nikaona ako ready kukua. And just to mention, she met me or I met her the time that I needed to have a person with me.
On my side was much okay. Nilifurahia. Although sikuwa natarajia that mengi, unajua watu wenye hujawajua, you don't know his background vile iko. Maybe unaweza pelekwa, then usikie story zimekatikia hapo. So no more talking, no more chatting. For one, nilikuwa nimeshtuka.
And then nikaomba tu Mungu. Hiyo like nikipelekwa at least nikubali matokeo. But one thing I knew, it's me and him. No other person, either parent, be it be who. I'm okay, he is okay. Now it's us to move on. And on his side, wazazi wake walikuwa sawa. One thing, tukimeet na yeye, I had my own plans. Nilikuwa na kazi. And then kitu ingine yenye ilikuwa inalia kwa kichwa yangu, nilikuwa nataka kwenda majuu. I had already applied the passport. And then umepatana na mtu. You see now? And actually tulienda far 'cause we must agree, unaenda, you have started a relationship, and then hapa katikati yako kumekuja mtu, lazima sasa uulize. You see now? And then actually was hard, nilikuwa nasikia ni kama sitamwambia, and then I go disappearing. Yeah. An extent of niliuliza mpaka mamangu nitafanya aje. Then passport ikatokea. Unasikia nikiapply hatukuwa pamoja. Sasa imetokea, well, sasa ile iko moto moto. Hiyo mapenzi iko moto moto. Ka passport kametoka. Nasikia nikikaa Kenya, nasikia hapana. Nasikia tena kumwacha, nasikia hapana. Then ye mwenyewe hata hana hizo idea. Unataka kwenda tu, kwenda tu. It's your first time. Ndege unaionangia huko juu. Then hapo umepatana na mtu. Hata hana any idea ya kwenda. So first of all tulikaa chini tukasikizana. We agreed, akaniruhusu niende. That was the big surprise of anything have ever happened. 'Cause mi sikuwa natarajia. From nowhere amekubali. And then nikaenda na nikarudi. Then nikampata tu hivyo tu.
Hakukaa sana. So akirudi tukaendelea tu pamoja. And na nikaona that ile kitu ama ile mambo yenye ilifanya tushikane bado iko. So and we had now to move. Yeah.
For one, nilikuwa naogopa. Hata kama nilikuwa naenda. We, nilikuwa naomba tu like every day. Nisipate kama tena kwangu kulifagiliwa. Ama kulipata mtu mwingine. Unaona that kafear, you are far from your man. You know? And then umeenda. So what do unatarajia nini? You know? So I kept praying every day now. And then nikarudi. Time alinikujia tu hivi airport. It was the happiest thing ever. Because I remember alikuwa kazi Kitui. Si ilikuwa Kitui?
Yeah.
Kitui. And alitoka huko usiku kabisa. And nilikuwa nafika airport saa 6. Si hivyo?
Yeah.
Saa 6. And from that akanichukua. For one thing, hata kusalimiana tu ilikuwa tu machozi. It have been a while. It's for 8 months, 9 months. Actually nilikaa for 8 months.
Yeah.
8 months. Then umerudi, sasa kuna ile tena starting. Kuna mambo mingi sana tulikuwa tumeagree, anarudi shule, this and this, we had our own projects. Nikirudi tunafanya hivi na hivi, you know? Kulingana na mimi, I didn't disappoint him. And vile tu nilikuja, then tulikaa chini, tukasema 1, 2, 3, you have to complete this and do this and do this. Nilikuwa Dubai. Time naenda Dubai, I was pregnant. Unaona? So, mi first time yenye, si unajua tu ladies, maybe after a month, unajua, he, na ni kubaya.
Then mi mwenyewe nikakuja nikakaa kwanza, nilikuwa nashindwa, how do I start? Unaona? And then usiku moja nilikuwa nimelala kwa kiti. You remember that night?
Yeah.
Nimetoka job, nimechoka. Hatufanyi kazi the same. Nimechoka. Nikakuja nikamwambia, "You know what? I'm much tired. So ukikula tu uniamshe." So mi nimelala kwa kiti. Yes, nimepika, nimemwekea food hapo. So aki si ufanye hivi, ukimaliza kukula utaniamsha twende tukalale. Actually akaniambia ni sawa basi lala tu. Nikalala hapo kwa kiti. Kumbe mtu wangu alikuwa ananiobserve. Unaona, na unaona mimi sijamwambia anything.
It came a time when she was preparing a meal and I started like naona huyu mtu ana mamoods kama za last week ama last month. And now I kept even asking, what could be the problem with you? And she couldn't, hata hakuwa ananiambia. Naambia mi niko sawa, niko sawa. And so ikafika mahali nikamwambia, you have now to tell me the truth. Unajua singe jitokezea as if I know that. Unajua huwezi toka na story umwambie direct ati kwani what's up, eh? Yes, things have already happened, yeah, lakini you have to hear it from her. Siku moja sasa mi in person nikamuuliza inaweza kuwa ni nini shida. Yeye mwenyewe kila siku alikuwa anasema hakuna, hakuna, lakini one night yenye ilifika wakati ali prepare meal, the story had now to turn. Nikamwambia, then tell me, na akakubali kuniambia. So hizo behaviors za hana mamoods, unajua hata haongei sana, ako pale tu ameboeka, it's like aniambie asiniambie. To me I was nilikuwa tu nafikiria from a distance that huyu mtu lazima kuwe na issue yenye in one or the other anataka kuniambia ama hataki. Yeah. But one day, akafika time akanielezea everything and I was okay with that. And ungeniambia kitambo, we could have started preparing ourselves. And akasema since you are okay, no preparation needed.
Dubai nilikaa for 8 months 'cause time nilikuja huku I only stayed for 2 weeks.
To just 2 weeks, yeah.
2 weeks, then I delivered. Motherhood si mchezo. You have to take care of everything kama hauna mtu wa kufanya kazi kwa nyumba. Kutoka kwa baba yao mpaka kwa everybody, including usafi kwa nyumba. So for me it haven't been such easy. Kwanza ukikumbuka the first time vile sasa mlikuwa ni wewe tu unaamka, unaoga, umeenda zako. Sasa hapa kuna mtu mwingine anakulilia, anataka umpikie uji, maybe haujui kupika uji. Mtoi amelia, haujui analia anything. Hujui sababu yake kulia. Then na ujue mtoto analianga mpaka pia wewe unalia.
Mi naweza sema the moment una make a decision ya kuenda from kutoka ujana taka kuwa mzazi, you must be well prepared in your mind, eh? In your mind, that is. Na to everybody mwenye anaweza kuwa anataka ku hiyo rank ama anataka ku step kwa hiyo class ingine, preparedness in your mind in everything, kwa sababu mtoto kama huyo akilia, hujui utamhandle namna gani. Haya ni mimi, okay, kuna venye probably tulikuwa tunafanya tukiwa msichana kijana, naona mtoto akiingia ama watoto wakiingia, so hiyo maneno hakuna, you see, ama venye nilikuwa naamka napata niko prepared, niko nini, unapata to sometimes those things does not happen, eh? Na si ati kwa sababu hupendwi, na si ati kwa sababu hiyo venye love umependwa imepelekwa kwa watoto, unaona, but it is because you have now to realize that you are in another class.
You see, you're not in the class of every the babe of every moment, every minute ni babe. You're not in that world. Eh? Unaona unapata world ingine. Yeah. Even though you want the kukua handled venye alikuwa na kuhandle kitambo, unaelewa tu that venye with the time na venye mambo inaenda, you just cope up. Like hata nikienda tu niamke nipate hakuna kachai, najishota tu naenda na najua tu nikikuja by jioni nitapata food iko ready. Probably when you don't have a house help, food iko ready na kuna chai, na inabidi mdiscuss na muelewane tu, you see. So it's hard, yes, but to those who have decided and those who are determined, things works out well. To begin with, the moment we met, I met her, kuna zile ma hikes, yeah? Ama kutembea ma places, una feel uko free na huyo mtu throughout, such that hakuna mwenye mnarely na yeye probably by jioni ati kuna kaburden fulani. So unaona hii kijana na huyu msichana, you may decide like I'm going to like coast, eh? Na kwa sababu hakuna mwenye anayekuangalia kwa nyuma yako ama mtoto huyu ana expect atakifika kwa nyuma mtoto akuwa analia whatever, una spend na huko, you see. So those moments of going spending, unaenda na huko una spend, unaenda mahali kwingine, you go hikes, you do anything, you make funs, you see. Those are the to me I felt, yeah, I may feel I lost kwa sababu the moment umeingia kwa the fatherhood na kuwa yeye ni mother, ndio vitu zingine ya ujana ujana huwezi fanya, you see. So that was my favorite by then, but with the time I normally hope that itafika tu time nasikianga tu hata with the time ujana hurudi and you just use yourself in a world now you are young, you feel young again.
My favorite memory ni time yenye alinikujia airport. What was much, I don't know what. But unajua mamangu hangenikujia. You know, it's night. Just imagine that ka hug. It have been a while. You only video call. Mi naonanga tu nikirudia tena. Yeah, I really enjoyed it. Hakuna chenye nilikuwa nangojea like nione nimelipa the returning ticket. I'm going now home, you know? Then wow, it was just nice. Hiyo tu ndio unakanga. There are many zenye amenifanyia, you know, we have been tume explore, tumeenda, but to that one will forever be a memory. Hey, huyu. Him.
Myself.
Yeah, sure.
Yes.
We.
But most of the time it's I say it first. See, okay, she responds good and in a positive way, but when it comes to like, unajua mtu atoke na story, unaona, like I normally find myself in that, which is not bad, and it does not mean that by the fact that ni mimi natoka kwangu kwanza ati sipendwi, but I just find myself like, yeah, I love you. That's it.
Of course I'm the chef.
It's like,
Yeah.
ah, this one. She feels that Very fast actually. The moment tu amegonga kitanda, she's there, she's asleep. I can just begin that there's nothing that can describe how much I love you. And my worst moment is when I just feel I'm losing you. Anytime I think of you are far from me, I normally feel the downside of my heart. And so with that, I can just say you my most loved actually. And with you, tunaenda far. Love you, mom.
Thank you. I can talk much, I can say much, but the only thing that keep me going and keep me motivating me in marriage is that I have gotten that person I needed in my life, and I have gotten that person that is much close to me. You are always close to me. And the main thing is this word, love. With love, everything is okay. I know everything that mambo yote yenye tumefanya, the challenges, because it's not that hatujapitia, tumepitia, and every time that we are in a situation, maybe we call, maybe we communicate, we come up with a solution. Hiyo ndio hunifurahisha when we communicate and we come with a solution, you know?
Yeah.
And then I don't like it when your moods, ama moods, maybe umepata something is not going well. I thank God we sit down, we settle everything, and we move on. I love you and I love you again. Natarajia twende far with you. I know that our future, our vision